Watu wanajiuliza sana hizi goli 7 kwa nini tusingemtupia mnyama ambaye hapo jana ameshinda goli 2 tu dhidi ya B19, timu ambayo haijulikani hata ilipotokea.
Hizo goli 7 ni kweli tulikuwa tunamwandalia mtu. Ila kwa bahati mbaya kuna wenzetu, yani sema kwamba kuna nguvu kubwa ilitumika pale Zanzibar. Guantanamo Bay. Nguvu kubwa ilitumika pale imradi Yanga apoteze mechi. Lakini mimi naamini kwamba hii ni CRDB Benki, ni kombe la shirikisho, kwamba FA ni tunacheza mchezo wa mtoano, lakini hili ni ligi. Ligi ina mechi mbili baina sisi na wao. Mimi naamini kwamba tumewakosa kule, mechi ya marudiano ipo.
Tampata?
Mimi nasema hivi, mwandishi wa habari wewe upo.
Sio kwamba atakuwa bora.
Unasema?
Sio kwamba atakuwa bora zaidi.
Yani I say Muogope sana engineer, muogope sana Arafati.
Maana mwenyeji atakuwa yeye.
Wale watu waogope sana. Hapa hatujamweka GSM. Wale watu waogope.
Ni vichwa.
Wameona kilichofanyika. Na nadhani sasa hivi wamejifungia, wanaunda kamati zao. Wewe subiri.
Mnataka mfanye kama ilichokifanya wao?
Mimi nakwambiaje? Wewe subiri. Hatuwezi kuandikia mate. Wao sio wanaongea kwa sababu wamepata ile sare. Wewe tulia. Inatuuma sana ile sare, wamepataje ile sare na watatueleza walipataje ile sare.
Inawauma bado kwani?
Inatuuma sana, inatuuma kwa sababu tunawapa sasa hivi watu wanavimba bwana. Watu wananenepa wakati walitembea na Panado. Sasa hivi watu wanavimba, watu wananenepa. Walipataje ile sare na watatueleza.
Kwamba
Watatueleza ile sare waliipataje. Guantanamo Bay pale, maana tulitega mitego. Lakini hii mechi ya marudiano sio wanacheza hapa Lupaso.
hiyo mechi ya marudiano hiyo.
Tutaona labda wahamishe tena mechi, wahamishe tena uwanja.
Lupaso bado haupo vizuri kwa kuchezewa sasa hivi.
Popote watakapoenda wao, sisi tupo. Kwa sababu sisi wa nchi ndio sisi hapa Yanga. Ninakwambia labda wakimbie wao.
Kwa mnawachemshia dawa.
Dawa inachemka baba.
Kumbe.
Watatueleza isaro waliipataje. Sisi wenyewe inatuuma kwa sababu sisi tunawapa kuongea sana. Sasa hivi wanakunywa kahawa na hapa kipindi kile kahawa walikuwa hainyweki.
Sasa hivi wanakunywa
Sasa hivi naenda kwenye tawi la Simba pale. Sasa hivi wanakunywa kahawa.
na vitambi wanatoka sasa hivi.
Vitambo wanatoka sasa hivi kwa sababu ya ile sare.
Yaani sasa hivi wanakula karanga lakini vitambi vinatoka.
Tunaumia sisi, sisi ndo tunakonda kwa sababu walipataje ile sare. Muone, japo walipanga mikakati yao kwamba hii mechi upande wa pili, na kuna baadhi ya watu walizungumza kwamba haiwezekani Yanga afungwe, Simba afungwe mara 7 nini, yani dabi haitonoga, watu walisema. Kwa hiyo kilichofanyika wametumia nguvu kubwa kuzuia nini ushindi wa Yanga, lakini mwisho wa siku tukasema fresh.
Maana alishangaa kabla ya mchezo mlicheza na JKT mkamkanga goli 5, ilifuatia yetu huku mkaanga, lakini mwisho wa siku akaambulia sare.
Narudia tena, kuna watu kabla ya mechi tunaiendea mechi kwanza, kuna baadhi ya viongozi ambao wasimamizi wa mpira walishaanza kuwatishia waamuzi kwamba waamuzi watakaoboronga mchezo tutawashtaki na tutawafunga. Muone kwanza nini waamuzi walichezesha ile mechi kwa pressure kubwa, kwa sababu kuna vitisho tayari vishatoka. Alafu la pili, kuna nguvu kubwa ilitumika ile mechi sisi Yanga tupoteze, lakini tungeacha ile mpira uchezwe, jamaa hata sare wasingepata hawa.
Usingepata.
Na mimi nakwambiaje, mpira raundi ya pili ipo, tutaonana sisi na wao.
Lakini hao uliokuwa ukiwasema kwamba waliotunga sheria kwamba mwamuzi atakaribu dabi atashtakiwa.
Atashtakiwa na atafungwa.
Mwisho wa siku sasa
Mwisho wa siku matokeo yalivyotokea, sawa, makosa yalitokea. Umeona bwana, malaizmeni walikosea upande wa Yanga na upande wa Simba, lakini unakuta hata maamuzi yenyewe yaliyotolewa yalitolewa kwa upendeleo.
wana goli sasa hivi. Goli lisiokuwa na pointi.
Sasa sisi hapa Dube angefunga. Dube angefunga.
Hawaamini kama angefunga.
Sasa wewe unasemaje kwamba uamini? Kwani wewe Mungu?
Wanasema kwamba wachambuzi wanakuambia kwamba Dube magoli yake ni magoli magumu.
Hakuna. Magoli magumu vipi? Mwache basi akakose kwanza. Mwache akakose kwanza. Wewe unamkatia vipi mtu tamaa? Walimkatia tamaa mtu Kibu Denisi. Kaja kamkanda Yanga. Simuona katoa watu udenda. Sasa unamkatia mtu, unamkatia vipi, unamkatia tamaa vipi mtu? Mwache akafunge, alafu mengine ndo tuangalie, hata kama akikosa basi mwache.
Kwa hiyo kitendo cha bodi ya ligi kusema kwamba yule mwamuzi alikataa goli la Selemani Mwalimu kupigwa miezi 6 bila kuchezesha mchezo wote na nyie kupigwa miezi 3, kuna upendeleo ama ni vipi?
Upendeleo huo. Huo upendeleo sasa unafikia kusoma ujue hata picha uone baba. Kusoma ujue hata picha uone.
Sasa tunasema Selemani Mwalimu ilikuwa ni goli, nyie ni offside tu.
Kawaida tu
Ni kweli lile ni goli, ni kweli lile ni goli. Lakini hata Prince Dube alizuliwa lile, wakadai ile offside, lile pia lilikuwa goli kwa sababu yule alikuwa peke yake yeye na goalkeeper, ilikuwa akafunge yule, lakini kazuiliwa. Lakini sasa upande wa pili akaja kupigwa miezi 3, upande mwingine huku miezi 6. Wewe uone upendeleo. Tuache na hiyo. Kuna ile faulu aliyocheza nani yule Sere kule. Muona bwana. Yule kamtia mtu, kampiga mtu hiki.
Ndio nataka niongelee ile faulo ya kumpiga mtu kipepsi kwenye mechi ya Dodoma Jiji. Mwisho wa siku kapewa miezi kafungiwa mechi 3 tu baada ya mechi 5.
Tuache na hiyo sasa. Kuna mechi, kuna nani beki wote sisi Abdul Baka.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. Alicheza faulu mbaya sana kule mkoani. Wakati wachezaji wako njiani wanarudi, kabla ya masaa 72 hajafika adhabu ishatolewa. Tukija hapo kwenye hiyo nini makosa aliyocheza nayo Sere, wamekaa karibuni wiki 3 nzima ndio adhabu inakuja kutolewa. Wewe uone kwamba hilo tatizo hilo ni masaa 72 hiyo.
Masaa 72 hayo.
Lakini mtu kacheza faulo leo jioni nini adhabu imetolewa masaa 72 hiyo. Lakini kule Dodoma Jiji tumekaa wiki nzima mpaka mechi ya dabi imechezwa na imepita karibuni siku kadhaa.
Ni tegemezi yule, so hayupo pale. So alikuwa yupo kwenye mchezo.
Hii nchi yetu ya kivyetu vyetu hiyo. Hii nchi yetu hii tushazoea, ila ngoja tutafika tu.
Mchezo mtafika tu mnapotaka.
Tutafika tu. Sasa kumbe tutafanyaje?
Sawa sawa.
Muona bwana, ukisema ukweli ndio hivi. Unaitwa unatokomezewa huko. Fresh tu, lakini tutafika tu.
La mwisho la kumalizia.
Labda cha kumalizia mimi niseme tu kwamba mashabiki wanachama Yanga, mimi najua kwamba klabu yenu mna kwanza, mna tujivunie, tuna viongozi imara chini ya rais wetu Injinia, makamu wake Arafati na mfadhili wetu GSM. Hao watu wanapambana. Kwa hiyo kama wanapambana basi tuwasupport, tuwaunge mkono. Muona bwana, kwa sababu Mungu ametujalia kutuletea viongozi wa aina hii wenye maono ya mbali na wenye ndoto. Basi tushikamane na tusapotiane ili mradi tuiendeleze klabu yetu ifike malengo. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi wana plani ya kujenga uwanja. Sasa hivi wameanzisha vituo vya kulelea nini, vya kukuza nini vipaji. Basi tuendelee kuwaunga mkono.
Sawa sawa.
Lakini yote na yote kwa yote ndio hivyo mpira wetu wa Bongo, tafanyaje? Itabidi tukubali.
Sawa, shukrani sana.
Mimi nashukuru ndugu yangu. Asante sana, siku nyingine tuendelee kutembelea huku Kivule.
Halo bomba mbili wani.
Boma mbili wani hiyo. Sometime bwana basi tu ni mpira tu. Muda mwingine ni mpira.
Mpira.
Leo mfumo umekubali. Watu wamechukua chuma 7. Mambo mengine yaendelee. Tunamsubiri Azam.
Wanajiuliza sasa hivi mlifeli wapi hizo chuma 7 kuzipeleka pale Zanzibar?
Ndugu yangu, kilichofanyika nadhani mwenyewe umeona. Waandishi wa habari mwenyewe mmeona. Hakuna mtu ambaye asiyojua kilichoendelea. Mambo ya ukiritimba yalionekana pale, kila mtu aliona. Watu wameingia madumu ya ulansi, sio madumu ya nini mle, waenda kumwaga mwaga mle. Sasa tujui kilichoendelea ni nini, lakini nadhani shirikisho wenyewe naona, lakini naona wamenyamaza kimya, ila kwa kuwa watu wameshapanga kwamba timu fulani ikashinde, lakini kwa uwezo wa Mungu alikuwa upande wetu, na ndio maana tukapata hata ile sare, kwa sababu naamini hata viongozi wetu walijitahidi sana kupambana ile mechi mradi tusipoteze, lakini watu walipanga ile mechi washinde, lakini uwezo wa Mungu, Mungu alikuwa upande wetu, tukatoa sare. Alhamdulillah, tukarudi tukajipanga, tunajipanga na mambo mengine.
Sasa wengi walikuwa wanambeza kocha kwa uwezo wake, ni kama timu inambeba kwa upande fulani, lakini kiwango chake ni kidogo. Leo goli 7 leo, kiwango chake unakionaje?
Kocha sio mbaya, kocha ni mzuri. Na kubadilisha makocha sio pengine ndo tunaweza kutafuta tiba, hapana. Kocha mzuri, ila sema tu kwamba unajua mashabiki wa Tanzania au sisi wa Bongo tushajikatia kipande chetu kwamba sisi mpira wetu wa kivyetu vyetu, kwamba sisi tunataka tupate furaha muda wote, tusipate huzuni au tusipate matokeo mabaya, kwa sababu tukizungumzia mpira football kwamba walianzia wenzetu mbele huko. Timu kama Barcelona inafungwa na Madrid, timu kama Madrid yenyewe inafungwa pia. Why sisi Yanga tusifungwe? Sisi ni nani? Kwa muda mwingine tunapopata mazuri, muda mwingine tutegemee kwamba siku nyingine tutapata mabaya. Umeona bwana? Kwani wewe mfano kama ukitafuta siku, mfano unaondoka unatafuta riziki, leo umepata, umeona bwana, unafurahi na familia wanakula, kesho ukikosa ndio utamkasirikia Mungu? Sio kweli. Kwa hiyo muda mwingine tunapokuwa tunapata ushindi tufurahi wote, tunapokuwa tumepoteza basi Tuhuzunike wote na tukubali kwamba ni mpira, yana matokeo matatu, yana ushindi, sare, kufungwa pia. Umeona, kwa hiyo tunapokuwa tunafungwa basi tusimtupie nini, tusitupie lawama makocha au pengine viongozi, kwa sababu hata kocha mwenyewe ameajiriwa, hapendi na yeye afungwe, lakini ni sehemu ya mpira au sehemu ya matokeo, basi itabidi tukubali.
Ndio maana watu walikuwa wanajua, watu wanaongea sana leo, tumefeli wapi hizi goli saba hizi kumpatia mnyama mkali ambaye jana ametoa ameshinda goli 2 dhidi ya B19, timu ambayo haijulikani kabisa.
Mwandishi, rudia kidogo swali.
Watu wanajiuliza sana hizi goli 7 kwa nini tusingemtupia mnyama ambaye hapo jana ameshinda goli 2 tu dhidi ya B19, timu ambayo haijulikani hata ilipotokea.
Hizo goli 7 ni kweli tulikuwa tunamwandalia mtu, ila kwa bahati mbaya kuna wenzetu, yani sema kwamba kuna nguvu kubwa ilitumika pale Zanzibar, Guantanamo Bay, nguvu kubwa ilitumika pale imradi Yanga apoteze mechi.
Ni nguvu nyingi.
Lakini mimi naamini kwamba hii ni CRDB Benki, ni kombe la shirikisho, kwamba FA ni tunacheza mchezo wa mtoano, lakini hili ni ligi. Ligi ina mechi mbili baina sisi na wao. Mimi naamini kwamba tumewakosa kule, mechi ya marudiano ipo.
Tampata?
Mimi nasema hivi, mwandishi wa habari wewe upo.
Sio kwamba atakuwa bora.
Unasema?
Sio kwamba atakuwa bora zaidi.
Yani I say muogope sana engineer, muogope sana Arafati.
Maana mwenyeji atakuwa yeye.
Wale watu waogope sana. Hapa hatujamweka GSM. Wale watu waogope.
Ni vichwa.
Wameona kilichofanyika. Na nadhani sasa hivi wamejifungia, wanaunda kamati zao. Wewe subiri.
Mnataka mfanye kama ilichokifanya wao?
Mimi nakwambiaje? Wewe subiri. Hatuwezi kuandikia mate. Wao sio wanaongea kwa sababu wamepata ile sare. Wewe tulia. Inatuuma sana ile sare, wamepataje ile sare na watatueleza walipataje ile sare.
Inawauma bado kwani?
Inatuuma sana, inatuuma kwa sababu tunawapa sasa hivi watu wanavimba bwana. Watu wananenepa wakati walitembea na Panado. Sasa hivi watu wanavimba, watu wananenepa. Walipataje ile sare na watatueleza.
Kwamba
Watatueleza sare waliipataje. Guantanamo Bay pale. Maana tulitega mitego. Lakini hii mechi ya marudiano sio wanacheza hapa Lupaso.
hiyo mechi ya marudiano hiyo.
Tutaona labda wahamishe tena mechi, wahamishe tena uwanja.
Lupaso bado haupo vizuri kwa kuchezewa sasa hivi.
Popote watakapoenda wao, sisi tupo. Kwa sababu waasisi wa nchi ndio sisi hapa Yanga. Ninakwambia labda wakimbie wao.
Kwa mnawachemshia dawa.
Dawa inachemka baba.
Kumbe.
Watatueleza Isaro waliipataje. Sisi wenyewe inatuuma kwa sababu sisi tunawapa kuongea sana. Sasa hivi wanakunywa kahawa na hapa kipindi kile kahawa walikuwa hainyweki.
Sasa hivi wanakunywa
Sasa hivi naenda kwenye tawi la Simba pale. Sasa hivi wanakunywa kahawa.
na vitambi wanatoka sasa.
Vitambo wanatoka sasa hivi kwa sababu ya ile sare.
Yaani sasa hivi wanakula karanga lakini vitambi vinatoka.
Tunaumia sisi ndio tunakonda kwa sababu walipataje ile sare. Muone, japo walipanga mikakati yao kwamba hii mechi upande wa pili, na kuna baadhi ya watu walizungumza kwamba haiwezekani Yanga afungwe, Simba afungwe mara 7 nini, yani dabi haitonoga, watu walisema. Kwa hiyo kilichofanyika wametumia nguvu kubwa kuzuia nini ushindi wa Yanga. Lakini